Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Kwa hakuna hii aya haiwezi ikatumika Maka au haikuteremkiaga Maka. Hapa anarudisha elimu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo ambayo ameyazungumza mtunzi wa kitabu, na leo sintokuwa na mengi sana kwa sababu niko na kaka yangu hapa. Acha, tulikuwa tumemisi ukweli wa mambo. Mwenyezi Mungu akilipanga jambo litakuwa tu, msi tuna tatizo. Sunna ni ile ile tu, lakini tatizo ni nyie mna wasiwasi. Kwa hiyo mimi nitaishia hapa, nimpishe yeye aje ajazie kile ambacho tulikuwa nacho, na tulikuwa na siku inshallah hatuipati sauti yake, tulikuwa tumeikumbuka. Falyatafaddal mashkuran majura. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardahu, wassalatu wassalamu ala khairil anami Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Kabla ya yote namshukuru Allah azza wa jalla ambaye aliniwezesha na bado ananiwezesha kuwa hapa na kukaa hapa bila kuwa mtumishi wa mwanadamu yote yule. Hiyo ni neema kubwa kwa kwetu sisi. Ninapokaa hapa ninazungumza, siko mtumishi wa kiumbe yote yule ambaye yuko hapa wala hayupo hapa. Kwa hiyo ninapokaa hapa nimekaa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Ninazungumza kwa sababu yake Allah tabaraka wa taala, sio kwa sababu naogopa mshahara au nitafukuzwa kazi. Kwa ni uamuzi ambao Allah kanijalia kuwa nao kufikisha haki ambayo najua ni haki. Hisia zenu kwangu hazinihusu. Mtu anavyojihisia mimi nilivyo, it is not my business, hainihusu kabisa. Kinachonihusu mimi ni vipi niko na Allah azza wa jalla, ndio kinachonihusu mimi. Niko vipi na aliyeniumba. Unavyojihisi kuhusu mimi hayanihusu kabisa. Ukiona kama niko mtu mzuri hayanihusu, ukiona niko mtu mbaya hayanihusu kabisa. Kinachonihusu niko vipi na aliyeniumba, aliyenijalia kusimama hapa bila kuwa mtumishi wa yote yule Burundi hata siku moja. Kwa hiyo nitazungumza haki, najua kama ni haki. Ukiona kama nimekosea unifuate kwa qala Allah, qala rasuluhu, qala sahaba. Mimi ni sunni, mimi ni salafi, nafuata Qur'ani na Sunna kupitia fahamu maswahaba. Atakayependa apende, ambaye apendi aache. Mimi ni salafiyun bila kujificha, maana yake nafuata Qur'ani na Sunna na fahamu ya maswahaba, tabia za maswahaba. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah anasema enyi mlioamini, mumche Mwenyezi Mungu mtukufu na muwe na wakweli. Mche Allah, fata amri zake kadri ya uwezo wako, na ukae mbali na yaliyotajwa kuwa ni haram, na uwe na wakweli. Mujahidi ndani ya tafsiri ya Ibn Kathir, hii aya imefasiriwa na salafu swala kwamba kuwa na wakweli ay kun ma'an nabii wal muhajirin wal ansar, uwe na mtume na wale masahaba waliotoka Maka kuhamia Madina na wale waliokutwa Madina, uwe na wale ndio wakweli. Uwe mwaminifu na uwe na wakweli, maana ufuate mwongozo wake Rasulullah na fahamu ya muhajirina na ansar. Huyo ndio Uislamu ambao sisi tunaishi nao insha Allah, na ndio njia ambayo tunaipenda sisi bila kujali hisia za watu. Sisi tunazungumza hapa ukweli, ukiona si ukweli unaufuata. Mimi nashukuru Allah azza wa jalla, yaliyopitika mjini mliyasikia. Siko hapa kuzungumza hayo sababu kwangu yale hayakuwa na misingi, lakini nakuja hapa kuzungumza kuwa nasi nyinyi maamuma.
Mumche Allah azza wa jal, na mkisikia haki mjue ni haki. Kama hujaweza kuifuata kaa kimya, usifyotoki kwa kuwa unataka kuzima haki. Kama hujaweza kuifuata jikalie kimya, sababu hii dini ni ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mwenye kumiliki hii dini isipokuwa Allah peke yake. Ndio maana akasema yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim, wanataka kuzimisha nuru ya Mwenyezi Mungu kwa maneno yao. Wale waliopotea wanawaambia watu wa upotovu, lakini Allah anasema wayaba Allah, Mwenyezi Mungu anakataa hii dini izimike. Hakusema wayaba al-imam, hakusema imamu ndo anakataa au shehe au kiongozi ndo anakataa hii dini isizimike. Amesema wayaba Allah, Allah ndo anakataa hii dini isizimiki. Ndio maana asili ya hii dini, mitume walikufa, Uislamu umetufikia sisi. Maswahaba walitoweka, Uislamu haukupotea. Wanachuoni walikufa, Uislamu haujapotea, unaendelea kutufikia na sunna itaendelea hata ichukiliwe. Ukiipenda ni kwa manufaa yako wewe, ukichukia madhara ni kwako wewe. Mtume alimchukua mtume akamuua, lakini dini haikupotea. Abubakar alisimama akafa, dini haikupotea. Na mashehe wanachuoni wa zamani walikufa, dini haikupotea. Leo hapa Burundi shekhe anazungumzwa kwa uzuri mpaka leo ni Shekhe Yusufu, alishakufa, sunna inaendelea. Hakuna shehe mwingine hata huyu anazungumzwa kama vile yeye kwa sifa njema, japokuwa alikuwa anatukanwa. Mimi nawajua mashehe walikuwa wanasema, wanatuambia sisi tuko wadogo pale namba 4 barabara 12. Mko na ushehe ajua hata Kiarabu, hakusoma Warabuni. Tunaambiwa sisi hatujenda Warabuni. Wale walikufa madhalili, hawana athari hata moja waliacha hapa. Aliyekuwa hajui Kiarabu ndo athari yake inaendelea mpaka leo, anazungumzwa kwa wema na kumsifia mpaka leo. Wale waliojua kama hajui Kiarabu wako wapi? Talashau, wamepotea, hawatajwi. Kwa sababu kwa nini? Hii dini ni ya Allah. Ukisimama kwenye ukweli, ukweli utaendelea na ukweli utakutukuza. Ukitaka kufurahisha watu, sasa utadhalilika na utapotea, sababu dini ni yake Allah azza wa jalla. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, yule ambaye amekupa Qur'ani akakulazimisha uifuate hii Qur'ani atakuondoa, utakufa. Lakini anasema hiyo aya, anasema na Mwenyezi Mungu, wallahu a'lamu man jaa bil huda, Mwenyezi Mungu anamjua ambaye kaja na uongofu, ambaye ndiyo mtume. Waman huwa fi dhalalin mubin, na anamjua yule ambaye kapotea. Allah anawajua wote hao. So ukiona kwenye haki umeneemeka kujua haki, shikamana naye. Kwa nini? Kuna siku utaondoka. Yule ambaye amekulazimisha ufuate Qur'an, faradhu alayka, wanasema katika tafsiri ay aujaba alayka, amekulazimisha ufuate Qur'ani, la radduka ila maad, utakufa tu, utaondoka. Sasa fuata Qur'ani, ufe uko na Qur'ani. Tunasema Qur'ani hapa na hadithi zinaingia, sio wale waliopotea wajinga kama hadithi hazina maana. Qur'ani na hadithi vinakwenda pamoja, hadithi ambazo zimethibiti. Kwa hiyo Qur'ani uifuate, na Allah anamjua aliongoka na ambaye kapotea. Alafu ana aya nyingine nasema wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbika, we mtume haukuwa unajua kama utapewa Qur'ani, haukuwa unajua kama utapewa kitabu, utapewa uongofu, haukujua haya. Fala takunanna dhahiran lilkafirin, usijiunge na makafiri waovu, usipendi waovu, usishirikiane na waovu. Hii Qur'an umepewa ni neema, hukuwa unajua kama utaongoka. Na nyie hamkuwa mnajua kama hamtokuwa mashia, hamkujua kama mtakuwaga wasunni Waislamu, hamkujua hayo. Wangapi mnawajua ni makafiri? Wangapi ndugu zenu katika familia ni kafiri, aliritadi au ni Shia? Wangapi ni maibadhi? Wangapi wamepotea? Wewe umejaliwa kuwa sunni, haukujua hili kwamba litakufikia kuwa sunni. Hauku walaki rahmata min, lakini rehma ya Allah amekupa wewe uwe sunni, uheshimu Qur'an. Kwa nini sasa kufuata matamanivu? Kwa nini kupinga aya za Allah? Kwa nini kuleta jeuri? Jeuri si mpaka utukane, jeuri ni kuipinga haki. Ni rehma ya Allah amekujalia wewe uione haki na uweze kuifuata. Wengine wanaiona haki waifuate, sio maana watu wanapinga wanapendelea maulidi wana kama ni sawa, sababu haki wengine hawajaiona, hawaijui, inakuja wana kama si kweli.
Ngapi katika dada zenu wanaona kama jilbabu ni upuuzi, sio haki? Ngapi katika wake zenu wanaona kama jilbabu sio haki, ni upuuzi? Wangapi? Sababu hawajafunguliwa ile rehema ya Allah kujua ni haki. Mtume hakujua kama atapewa Qur'ani yeye, hakujua kama ataongozwa, hakujua kama atapewa utume, walakin rahmatan min rabbik, ni rehema ya Allah alimchagua yeye awe mtume. Sana anamwambia hivi, fala takunanna dhahira lilkafirin, kwa kuonyesha neema ya Allah kwako, umeongoka wewe. Sunni ndio kwenye haki, salafi ndio kwenye haki. Mimi nasema wazi, sio kuhofia yote yule. Sasa hii rehema ya Allah ifurahie na usishirikiane na waovu, wazushi, wapotovu, sababu wewe umeongozwa na Allah, amekuchukua. Aya zingine anakuambia wala tad'u, analingania tauhidi, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuita umpokeshe peke yake azza wa jal. Mwanzo wa dini ni tauhidi na mwisho ni tauhidi. Ma Allah peke yake ndio yuko na wewe, sio wanadamu, sio viumbe. Kila la kheri ndani ya dini limetajwa ndani ya kitabu na sunna. Kila jambo la fadhila limetajwa mlango, fadhila ya kuvaa, fadhila ya kusali, fadhila ya kuadhini, fadhila ya kusoma Qur'an yametajwa. Jambo ambalo linafanywa na Waislamu halikutajwa fadhila zake Qur'ani, ailo hachana nalo, ni la matamanivu. Jambo la fadhila limetajwa Qur'an. Soma vitabu, sikiliza wanachuoni, kitabu cha fadhila ya kusoma Qur'an. Sasa imewekwa wapi? Imetajwa wapi fadhila ya Waislamu kukaa barabarani wakati darasa linatolewa msikitini? Anyanyuke shekhe yote atuombe, atutolee khutba. Fadhila ya Waislamu kujikusanya kwenye mazero, wanakaa hali ya kuwa darasa liko msikitini, hawanyanyuki mpaka wakati wa iqama na rakaa zinawapita. Hiyo fadhila iko wapi? Hakuna. Kwa hiyo sio kheri. Nalikariri tena hilo, na sio tusi, na sio tusi, ni haki ambayo haiwezi kufichwa. Mwanadamu yote yule asikutishi kama yeye hajaanza kutembelea hewani. Kama nyumba yake haiko hewani, haina fondasio ya chini, asikutishi. Kama yeye anakula na anakwenda chooni na anakwenda haja ndogo na kubwa, asikutishi. Yoyote yule ambaye yeye anaumwa macho, anasema sijui macho ya mbwa, anaumwa nini, asikutishi. Ni mwanadamu tu, apande ashuke, ni Ibnu Adam, mwisho wake ni kufa na kushuka. Anasema Allah azza wa jal, tu'til mulka man tasha. Allah anampa ufalme amtakaye, wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Unampa ufalme umtakaye na unamnyang'anya umtakaye na unamuinua umtakaye, unamshusha umtakaye. Sio mwanadamu ndio anakushusha, ni Allah ndio atakushusha wewe. Sema nijia habari za ajabu mimi nawatajia hapa, mmokope Allah nyi maamuma. Watu wameacha shaitani watawale mpaka watu wanasema tutafute namna tudhalilishe washehe fulani. Mimi nikashtuka, wadhalilishe washehe fulani. Sasa na mimi nikiwemo. Sasa mimi mbona hakuna mtu ananidai atanidhalilisha aje atandai mbele za watu, nipe hela yangu. Ushe mzulumati hakuna dunia nzima nani ndai. Walhamdulillah. Sasa tandhalilisha aje? Watapitia wanawake. Aha. Watapitia wanawake. Itakuwaje? Watawaagiza wale wabinti wale wa nywele za huku, wale wa hivi wa hivi, wajua kuterezesha. Unasikia shaitani hapa mtawala mtu, gisa anakuja na fikra chafu za chooni za Ibilisi. Hivi yule shehe akitereza utapata choo gani wewe? Yule shehe akitereza kwa hiyo vitimbi vyako vya shaitani ambao umemwabudu wewe, utapata faida gani? Sasa mimi nakwambia niagizie wanne. Huenda nitapata umoja wa kuoma wanne, lakini kwa sharti wasiwe na vizaka, sipandi vizaka. Kalamu mfarigh za kijinga, za ujinga wa kishaitani, unampangia mwenzio viti. Sikia Mtume, ona mwongozo wa Mtume. Kaja kijana kwa Rasulullah, akamwambia Rasulullah, zanaitu. Mtume, kijana ambaye Mtume nimezini, anakuja apigwe fimbo au mawe sababu kazi niende peponi. Ya Rasulullah, zanaitu, nimezini. Mtume anageuka huku, hataki asikie habari hizo. Anatamani kijana angekaa kimya akajistiri.
Anakuja Mtume, nimezini bana, nifanyie ile kazi ya Mwenyezi Mungu, nitandike au fanya kazi mimi niondoke, nimezini. Anageuka hataki kusikia. Leo watu wanakasabia vijiwe, wanapanga namna ya kumtumia shekhe wanawake mashaitani kama wao wamterezeshe. Utafaidika nini wewe? Juu tumeambiwa unanywa ndevu au una suruali ni ndefu, umeambiwa wewe unapoteza wakati kwa barabarani, ndio fanya hivyo. Nitumie wanne, nasubiri, sijawaona. I am waiting, sijawaona. Ujinga huu umekuja sababu gani? Kuchukia haki. Sasa haki haitopotea, anasema Rasulullah, lan tazala taifatun min ummati dhahirina ala alhaqi la yadhuruhum man khadhalahum hatta taquma saa. Haitokosekana umma, watu katika umma wangu kundi litasimamia ukweli, wala ni kuwatukana watu wadhuru kitu mpaka kiyama kisimame. Unapoteza wakati, hutozimisha haki. Wewe ni dini yake Allah azza wa jalla. Usifiche haki, zungumza haki. Unajua unavyojihisi kuhusu mimi, I don't care, it's not my business. Ukihisi kama ule ni mtu mbaya, utajijua. Wengine wanakuambia hivi, lugha za watu, lugha zao ni nyima amuma, lugha chafu. Mangapi yake tunayajua? Mangapi yule unayajua? Umekatazwa nani kwenda kumlingania? Qur'an imekwambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Mko umma bora sababu mnaamrishana mema. Ukijua ana mangapi, kwa nini uende kumamrisha mema? Umekatazwa na nani? Ila jua haki imekuchoma. Yake mangapi tunayajua? Wale mashoa wanakula faranga za mayatima, ushahidi uko wapi wewe? Kama sio wahi kutoka kwa sheitani, nani kakuzuia kumlingania yule shehe ambaye umemwona anakunywa pombe kule Ndahangwa, umemwona anakuwa anavuta bangi, ametia mfuko, umemwona ulikuwa unangoja akikuchoma yake mangapi tunayajua? Alikuwa anavuta bangi Ndahangwa, ulimuona wapi? Kadhabun, umuongo. Lakini ni upotovu na kuipinga haki inapozungumzwa. Sasa sisi tunapokaa hapa, nasema mimi ninapokaa hapa si ajiri na mtu hata huyu, na si lazima nikae hapa nizungumze haki. Kuna kwa kuonyesha kama dini ni ya kweli, Allah hakumpa uwezo mwanadamu yote yule kumzuia mwingine asimwabudu Mwenyezi Mungu. Hakuna mwenye uwezo duniani anza kufanya wewe usisali, hakuna. Haikufunga mkachumba kajiza, utasali umomo. Kama uwezo ukarukuu, utasali na mawazo hivyo hivyo. Hakuna mtu anaweza kuzuia usisome Qur'an ila ukiwa tu hautaki peke yako, na wengine wote ni hivyo hivyo. Mtume asema raa minkum munkara, atakayeona jambo libaya alikataza kwa mkono, kama aweze afanye nini, aseme, kama aweze awe mdhaifu wa imani. Wewe unajua mambo yule shehe, kwani hujamwambia? Kwani hujakataza? Ya ikhwa, hii ni dini ya Allah. Kama kitu kina kheri, kina fadhila, kimetajwa ndani ya kitabullah na sunna na mwendo wa maswahaba. Tumekawa Abu Huraira anawakuta watu wako wanaongea sokoni. Anasema mko hapa na mirathi ya mtume anagawa msikitini, mirathi yake wako wanagawa vitu vya mtume ameacha. Mnakaa mnapiga piga maongezi. Wakenda haraka msikitini. Wanaangalia kama kuna mabakuli, kuna maviato, hawaoni kitu hata kimoja cha kugawiwa, lakini kuna watu wanatoa darasa pale. Wakaja, Abu Huraira, mbona unatufanyia maskhara? Tukuona vinyewe vinagawa. Hamkuona darasa kule, hamkuona elimu kule. Hiyo ndio mirathi ya mitume, ni elimu. Sasa leo wanafadhilisha kukaa nje kuliko kukaa msikitini. Unafadhilisha mkutano wa nje kuliko wa msikitini. Unafadhilisha Ijumaa imeanza, uko barabarani unazungumza. Mazungumzo yako yana fadhila zaidi ya Ijumaa, zaidi ya qala Allah. Na Mtume kahimiza Allah akasema idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum. Enyi waaminifu, inaponadiwa Ijumaa harakisheni, fas'au. Wangapi unapita Ijumaa imeshaanza, bado wanakaa kwenye mawe wanazungumza. Huna Ijumaa na huna lolote. Acheni kiburi, hakitawafikisha popote. Hamumshindi Firauni kiburi, aliyotoa amri wanaume wote wachinjwe, mtoto wote wachinjwe, aliyosema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu wa juu. Sio toka twende kama utasema maneno wewe.
Sema kama ni mwana wa watu wajua, subutu tuone, huwezi. Chinja mtoto wa mtu tuone, huwezi. Wale wakutangulia walisema hayo maneno, lakini walizimika. Hawatajwa. Unamsikia Firauni akitajwa ni kwa shari, laanatullahi alayhi. Haumsikia anatajwa Firauni kwa sie, alikuwa wanaweza kujua shujaa. Tumsome Firauni kwa ushujaa wake bana, alikuwa ni shujaa, akasema watoto wachinjwe. Shujaa. Ushasikia wapi hayo? Hakuna. Sasa una ushujaa gani? Una hasira za nini? Kama hutaki dini kaa kimya, lakini dini ya Allah haitozimika sababu yako wewe, hata uwe nani. Dinullah itaendelea mpaka kiamu saa, na watatoweka watu wengine watakuja. Kama mtu wa bid'a mmoja anakuambia ni hivi hivi tangu zamani, sunna sunna, bid'a bid'a, wanakufa watu wanaondoka, inaendelea. Mseme maneno ya kijinga,
Semaga sasa sisi watu wa sunna, si ndio mnataka hivyo hivyo, dini inakwenda hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo, ndio fujo zenye tuko yemo kila siku, si hizo hizo. Ule jamaa wa bida, ule jamaa wa sunna, mtakwenda hivyo hivyo, mnakufa, mnazikwa, wanakuja wengine tena, ule jamaa wa bida, ule jamaa wa sunna, na wao wanakwenda wanakufa, wanazikwa. Lahul hukmu, tunasubiri Mungu ahukumu. Sasa yeye ndo atahukumu. Wewe usikai duniani kazi yako kuhukumu watu. Hapana. Kutofautiana kwa wanavyuoni sio vita. Walitofautiana kwa mambo mengi sana, lakini wakastiriana. Lakini kitu muhimu, watu wawaheshimu watu.
maneno ya mtu ambaye hana elimu, hana hikma. Ni sunna sunna, bid'a bid'a. Wale wanatoa sunna, wale wanatoa watu wa bid'a, wanakufa wanaondoka, panakuja wengine. Haya ni maneno ya elimu. Zungumza elimu, uthibitisha hayo unayofanya kama ni haki. Au ya kuimba kwenye huko Kongo ya kuimba la ilaha illa Allah, na Kinshasa la ilaha illallah, Bujumbura la ilaha illallah, Kitega la ilaha illallah, Jabe la ilaha illallah. Upotofu umetoa wapi? Mtume alitaja manchi kwa kufanya dhikri,
Birere kule semeni la ila, na ofisi nanyi semeni, Goma yote iseme, Bujumbura nanyi semeni, Mombasa kule waseme, Kinshasa nanyi semeni.
uliyataja uliotoa wapi hayo? Lakini mbona wao hao ndio marafiki, hao hao ndio unacheka nao, hao hao ndio wanakula chakula chako. Kwa nini wenyewe wanamshinda Firauni nguvu, wanamshinda Karuni mali, wanamshinda nani nguvu? Hakuna. Lakini ni udhaifu wa nyie maamuma, kuokopa wanadamu wenzenu. Allah kisharuzukuni riziki ambayo inakutoshelezeni. Pumzi unapumua si mwanadamu kakupa, ni Allah azza wa jalla. Nikipata fursa yote ile nitakalosema ni haki insha Allah. Atakayeona sio haki ndio aje aseme ulikosea, qala Allah, Allah akasema. Sisi ahlu sunna katika sifa zetu, uikosolewa unakosoleka, uikosolewa sema nimekosea pale jamani. Na mtu wa bid'a ukimkosoa anavimba, anataka iwe shari. Katika alama za watu wa bid'a akosoleki. Mimi nikosoa ulete ushahidi, sio ulete ushabiki na kusema maneno ambayo hayana misingi na vitimbi tutamwangusha ule shehe. Bado nimesimama biidhnillah. Fanya vitimbi vyako vyote vitakurudilia wewe peke yako, haki haitozimika. Na hata ukopa kusema haki. Usimzingishie mtu kwamba kafanya hivi, katukana, usiseme uongo, kunu maasadiq, sema ukweli. Sema ukweli ulivyo, mwachie Allah atahifadhi dini yake. Wewe unadhani ukifanya jeuri ndio watu wataogopa kuzungumza haki? Mimi simo katika mambo watu wataogopa kuzungumza haki, sababu neema ya Allah kanineemesha ambapo simuhitaji mwanadamu ili niweze kula usiku au ninywe chai ya asubuhi. Na sio kama ni kujidai, ni haki watu wajua kwamba acheni jeuri kupanga kudhalilisha watu wanaosema haki. Wenye kusema bid'a mnawaambilia, mnawatetea, mnawacheka nao. Ahlul bid'ah, watu wachafu wanavunja dini kwa ndani. Sema vitu gani? Ni dini ya Allah. Haujaelewa kitu, umefunguliwa kuwa msunni, mshukuru Mwenyezi Mungu kwako haujapatengeneza. Unafanya masaa 4 barabarani, Kwako kuna televisheni, kuna sinema za Watanzania, za Wahindi, ya Watanzania kiisha anakuja sijui yule mwimbaji nani, sijui eti ni Muislamu, nani yule kijana anaimba, watu ndio wanamwabudu. Kwako inapitika barazani, lakini huna time ile, uko na time ya barabara. Wakati Mtume alisema hivi, iyakum, nakupeni tahadhari kukaa barabarani. Masahaba akasema tunapenda barabarani tuzungumza, akamwambia sasa kuna masharti. Sharti ya kwanza, amrisha mema, kataza mabaya. Unapokaa na mtu barabarani ana maovu ya wazi yanaonekana, huyo barabarani anamsifu yule nguruwe kafir Messi, mcheza mpira mgu mchafu yule, unamsifia. Akicheza kwenye timu unawahi, sababu ni mchezaji hodari. Kafiri ambaye ananuka unamsifia, afu unakaa hapo hapo, mema gani mabaya gani umekataza? Mimi namuita ni kafiri, ni nguruwe, ni mbwa, njama yako kamwambie. Mpigie simu ambaye kuna mtu huku amekutukana, aje tupambane. What's wrong with you? Tanazungumza pale kwenye vikao vya makahawa, akisifiwa amepiga magoli, ama anafanyia kebei Waislamu wenye kufunga saumu, wanachuoni wote wamemfanyia radi, ule nimemtukana. Sijatukana nyie wakaa barabarani kwenye makahawa yenu, lakini yule anasema ni mbwa. Yule Messi anasema ni mbwa, ni kafiri, kama kuingia dini anaingia motoni. Qur'an imesema hivyo. Inna alladhina kafaru fi nari jahannama khalidina fiha. Lakini kuna watu wanampenda, mnampenda, mnavaa majina yake. Wengine anamwita mtoto wake Messi mdogo, na mtoto wako Messi mdogo, kama unamwita kafiri mdogo, tofauti kama unamwita mtoto wa Messi mdogo. Majina ya masahaba amekwenda wapi? Majina ya mtume katika mwongozo amekwenda wapi? Majina bora ametuelekeza yameanziwa na Abdurrahman, Abdullah, Abdul Karim, anaitwa Messi, Chelsea, ndio majina ya watoto wa baadhi yenu. Maradona, yani makufaa. Unatamani mtoto awe kama yule kafiri ambaye anatukana Uislamu. Si ndio kwenye vikao vinazungumzwa hayo? Hivyo vikao, eba niongeze ngine TV. Basi Messi, uliona Messi jana? Eba niongeze hapo. Niongeze na huku. Mkiambiwa, oh, mimi unavyojihisi kwangu I don't care, sijali. Sababu sio kwenye riski yako wewe, huniruzuku mimi. Hii afya ukunipa wewe, hii sauti ukunipa wewe, hivyo vitimbi vifanye, endelea, utuangushe. Dini itaendelea, Allah Azza wa Jal haitosimama. Haitosimama. Utatoa mawaidha ndani ya gari kwako, nchi nyingine ukisafiri. Watu mnadhani nchi zingine si watu wako busy. Wallahi watu wako busy na kufunza watu dini nchi zingine. Naambia hapa sio kwamba tuna na darasa nne kule nakoshinda. Watu wasema usuna pemanisha Amerika na huku, inabidi mwambiwe na darasa nne kule, Jumamosi, Jumatatu, Jumatano, na kuna darasa lingine la Ijumaa na Alhamisi, na mimi ndio nahutubu kila Ijumaa. Labda nikisafiri hivi, waimamu wa huko akitubu Ijumaa moja, mashallah, wengine wanapishana hivyo, amepumzika zake. Laidi ni mimi, mapatanisha watu ni mimi, kila kadogo na kakubwa ni mimi. Watu wako zao bizata hapa na ni kwenye simu ni mimi. Tukijitolea hivi ni kwa Allah, tunataka Allah atujalie tupate thawabu. Tupate thawabu, sio kwamba tunataka mtupende, mwe marafiki zangu. No. Hata kidogo. Ni dini imetuikaza hapa, na dini tafanya tusikae pamoja. Ni dini tu, na dini ya kisunna, ya kisalafi, sio dini matamanivu kwamba umekaa unamwasi Allah wazi nikuchekee nikae kwenye kiti chako. Watu wako za ubize. Wallahi mimi nakimbiaga baridi ndio nakuja huku. Sipandagi baridi. Wewe majaribu Allah kanjaribu baridi, mimi nakuja naona nikae hivi acha nisaidie jamaa. Nachukua pekee hapa pale basi. Sasa unakutana tu midomo ya watu tararara, unataka nini? Haki gani kipi kimezungumzwa kibaya hapa wewe akifai, njoo tuelekeze, njoo tuambie. Watu wako wanatukana watu huko, kila mtu anazungumza anachokitaka, watu wanakaa kimya. Kwani ukae kimya na dini ya Mwenyezi Mungu unaogopa kitu gani? Na atachukua pumzi zako wewe azipeleke kwa nani? Kila anayekufa, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala.
Hakuna ambaye atatoweka hapa ila kwa idhini yake Allah Azza wa Jal. Imeandikwa, anamwambia kijana mdogo, uallimuka kalimat, akaambia katika hadithi ndefu, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at, jua kwamba umma ukijikusanya wote wakunufaishe hawawezi. Hiyo ndio mafunzo ya Mtume. Umma uje wote, hapana watu wawili baba yako. Umma wote ujikusanye, wafanye mkutano. Huyu kijana tumfanye tajiri huyu kijana. Waanza kupa mitaji, wakakusanya hela wakakupa, zikakuombea zote. Zikaisha zote. Wanga palikwenda nje wakawa na pesa yakaisha. Sasa ni Mwenyezi Mungu akitaka kukupa ndo anakupa, sio watu. Simama kwenye haki, utatajwa hata ukishafariki. Kama ilivyotajwa Sheikh Yusuf ameshafariki, wengine watajwa hapa. Wangapi mnasikia wanatajwa kwenye madarasa hapa? Mtu akitaka kutoa mfano wale kwa wanazungumza haki na matusi alikuwa anatukanwa na dharau. Siku mlimuona amekaa mahala barabarani akinywa tever. Yeye hakuwa na kiu cha tever. Hakuwa anataka soda, alikuwa kunywa kwake. Sasa hii ni udhaifu. Kubali udhaifu wako. Kaa kimya, usijifanye kama uko kwenye haki, sababu wewe unapenda hicho. Kubali mimi ni dhaifu hapa. Hiyo ndio usuni, ndio usalafi. Mimi hapa ni dhaifu bana. Msinema bana, la sinema mimi ni dhaifu kabisa. Aka sinema acha nikatizame. Umeacha udhaifu na kwako. Sema mimi kwa mke wangu niko dhaifu, jilbabu siwezi kumamrisha, na nikimamrisha atanifukuza, nimehamia kwake Miruari. Kajenga nimeama santa, nakaa kimya, namwambia tu dua bana. Bana, si unajua kuna mlango wa subra. Subra ndio mlango, ndio napenda mlango wa subra sana. Subra bana, unahifadhi na inna Allah masabirina bana. Juu umedhoofika, huwezi kutia amri kwa binti yako. Binti ndio anaamua ataolewa na nani, mama ndio anaamua, unaletewa habari tu. Eba tumepata mchumba, ni nani? Ule kijana, ule tuheshimiane. Ule ndio kajipendea. Kajipendea. Una la kusema. Sasa unakaa ukiambiwa dini, haki, unaleta maneno, unaleta jeuri, unaleta kiburi. Kupinga haki ni kiburi. Acheni kiburi ndugu zangu ambao hamkusoma dini. Hamkusoma dini, acheni kiburi, sababu ambao wamesoma dunia hampishani nao. Mtu ukipeleka gari yako mekanisia anaweza akakudanganya. Anaona katatizo ni ka sekunde moja bwana. Eba uje baada la sijui hapa naona hapa nikupita huku, kumbe nikakito tatagusi igari na waka anataka kule hela. Ubishi. Haubishi ba umeshamaliza hiba. Au kawia hii ilikuwa lakini ilikuwa hatari. Ni 75,000. Katuka angefanya hata bure, lakini hubishi. Qala Allah, unataka kuchongua mdomo. Unatikisa mapua. Unakwenda kwako kwa hasira unanyoa ndevu tena, nitamkomesha ule shehe. Unanyoa unanikomesha mimi. Unakunywa pombe unanikomesha mimi. Na Allah amekwambia man amila salihan falnafsihi wa man asaa fa alaiha. Mwenye mema ni kwa ajili yake yeye, mwenye kufanya maovu ni kwa ajili yake yeye. Mimi hakuna chonikomesha. Mimi nimeshafikisha, lakini usimzingishie mtu, usimsemee mtu uongo. Uongo ni tabia chafu. Mtume anasema mwaminifu anaweza akadhoofika kazini, akaiba, kimwaminifu hasemagi uongo. Almu'minu la yakdhibu. Uongo umezagaa kwa nyinyi vijana. Uongo una kama ni kawaida. Umefika bwana kusubiri wanafika hapa kuzoni, kumbe ndio uko kule Avendi Large. Uko kuzoni. Mbona kama sio hapo kwa ambutiage bwana. Siku hizi kuna maganda mamoja shaka ya to. Kuna sasa ambutiage iko. Sasa iko natoka hapa hapa kwa ambutiage. Hakuna uongo. Imekuwa ni tabia, mnakosa baraka maisha sababu ya uongo. Sema ukweli. Na watakufanya nini? Eba leo siji. Eba mbona hukuja kwa taarifa? Eba sikuja sababu pa umeenda kule kama ni karaoke, kama ni karaoke kule siwezi kuingia. Nimeenda kule kugiva, kama ni kugiva siji. Unajua bana nilikuwa busy, nilikwenda kupokea jamaa uwanja wa ndege lakini hakuja. Unajua jamaa ambaye yuko wapi? Hautamuonesha. Inabidi useme na maongo mawili. Nilienda na hakuja. Sababu wasiku nini sasa amekuja hakuna. Sema siji huko ni haramu. Hiyo ndoa yuko siji. Unaogopa kitu gani? Sasa hilo kama ndio tufanya sisi tuchukiliwe, go ahead, nichukie kuanzia leo. Sasa mimi sintoficha ukweli ambao najua ni ukweli na niko tayari kukosolewa. Mimi ni sunni salafiyun, ukinikosoa narejea. Unaniletea ushahidi, nionyeshe kauli ya mwanachuoni kasema nini, sio letema viteo maneno yako wewe. Wewe unakuwa nani? Unamshinda nani vitu? Oh, wewe si mwanadamu kama wengine tu. Oh, haulagi, wewe mara uko pa mimi silagi. Sasa mimi niko bingu, juu mimi Mungu alinijali, siwagi na kula wala kunywa.
Siku hata saumu ikija labda una Ramadhani ni kesho, byakaendaga mbio mbio. Tumefunga tu imesha unachukia. Lakini unataka ubingu. Ndugu zangu wasema haki ni haki. Tabia ambazo ziko na maamuma, jueni kama mna udhaifu na mkubali udhaifu wenu. Kama umekana si kwamba haki si haki sababu imesemwa na shehe fulani. Hii mambo katika manhaji yako wazi. Ni haki kwa kuwa imesemwa na Allah na mtume wake na masahaba wamefahamu hivyo. Hakuna tofauti katika akida, tumekubaliana hivyo. Sio kwa kuwa yule bwana amesema ni haki, mpaka itoke kwenye kitabu na sunna. Sasa mimi sina hofu. Na kuwekeni wazi, sina hofu. Mwenye unavyojihisia na unavyojihisia mimi kwangu, I don't care. Sio shughuli yangu kujifikiri huwa anajihisiaje kwangu mimi. Akitaka aone kama mimi ni paka sio shehe, atajijua. Mimi najua niko mwanadamu na niko mja wa Allah na nazungumza kwa ajili ya Allah azza wa jal, sio kwa ajili ya yote amekaa hapa. Hakuna. Sisi hatutaki malumbano, hatuja kufanya malumbano Bujumbura. Ukisema na yeye hakuna, tunajikalia kimya. Sababu ibada za Mwenyezi Mungu ziko aina nyingi. Utafanya ibada huku huku huku, na tukija hapa kupumzika, tunapenda tusaidie tu tuzungumzie haki. Lakini huko tuliko tuko busy. Walhamdulillah, na watu wanasikia na wanatii na wanajitahidi kadri ya uwezo. Hakuna ubishi ubishi kwamba kuna bana mbona anafanyaga hivi. Hakuna hayo. Ukifanya hivyo na unanasihiwa, unaamrishwa na wewe, na wewe ni mwanadamu. So ngoje msumari ukochome, yeye mbona na ni hivi. Hakuna mambo ya maamuma hayo, kutiana vitimbi, kuwindana, kufanya ufanye watu wafanye hivi. Hakuna hayo. Na kuna sini hayo. Tukijaliwa tuendelee kama tulivyokuwa tunafanya kufundisha kile kitabu cha Minhajul Haqi, kumjua Allah ni nani na tabia za Kiislamu ni zipi, lakini haki tutasema haki. Na usimzingishie mwanadamu mwenzio, usimseme uongo, sema kweli na umnasihi kibidi. Haki inachoma, ikikuchoma kafanye kaka, ifanyie kazi. Huwezi basi kaa kimya. Ulimi huu una hatari, utaulizwa sababu ya ulimi. Mtume kamwambia Muadh, kaambia msika alaika hadha, shika ulimi wako uchunge. Akaambia sio tutahukumiwa kwa yale tunayasema. Akaambia watu wengi wataingia motoni sababu ya ndimi zao. Haki ikija usiipinge, kama hujaweza kuifanya acha, lakini kaa kimya, utanusurika sababu hautaweza kufanya kila kitu. Wewe unajua ni haki mtu wako avaa jilbabu, watu wako wamekushinda, wabinti wanasoma kizungu huko majipe, jikalie kimya, usitetei. Usitetei, kaa kimya. Mimi naachia hapa, kama mtamuza shehe maswala ama muulizeni. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.